Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah iqraran bihi wa tauhida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa sallallahu ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Mara baada ya himdi na swala na salamu, tutasoma kitabu cha Al-Urjuzatul Mi'iyya kinachoelezea historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kabla ya hapo kuna utangulizi wa haya ambayo tutayasoma insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu Allahu Ta'ala: ya ayyuhan nabiy inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idhnihi wa sirajan munira wa bashshiril mu'minin bi anna lahum min Allahi fadlan kabira. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe nabii, hakika yetu sisi tumekutumiliza wewe hali ya kuwa ni shahidi mwenye kubashiria watu, na hali ya kuwa wewe ni mwenye kutahadharisha watu, na wewe ni mlinganizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni taa yenye kutoa nuru, na mwenye kubashiria watu waumini kwamba wao wana fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika vitabu ambavyo vimeelezea historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Al-Qur'anul Karim. Wala sisi Waislamu hatuhitaji kusoma historia za mafilosofa wengine na watu wengine ambao hawana lolote, yani hawana hikma kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi Waislamu kuna umuhimu mkubwa wa kuisoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu jambo la kwanza, Waislamu tunatakiwa kumuelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndio kiogezo chetu sisi, ndio kioo chetu sisi. Tunafaa kuishi kama alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawaje hatuwezi kutimiza tabia zote na kumfuata katika kila kitu, lakini tunapaswa kutia amali zetu na kufanya amali zetu vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema munao nyinyi ruwaza njema kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa yule anayemtaka Allah na anayetaka akhira. Waislamu tunapaswa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kioo chetu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini hali ya kusikitisha ni kuwa jamii sasa hivi yani wamekuwa wanatizama watu wengine ambao ni waovu na wako kinyume na sheria za Uislamu. Hivi leo imekuwa kioo cha jamii ni wasanii. Hivi leo imekuwa kioo cha jamii ni wacheza filamu. Kioo cha jamii ni wachezaji mpira. Hawa hivi leo ndio wamekuwa ni kioo cha jamii. Kwa maana watu wakawa wanaishi wakitaka kujifananisha na hawa ambao tumewataja hapo. Lakini hasa sisi Waislamu tunapaswa kuenda na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hatuwezi sisi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mwanzo tumsome. Mtume hawezi kuwa ni qudwa, Mtume hawezi kuwa ni ruwanza njema kwetu sisi mpaka tumfuate sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Vile vile Muislamu alivyo anatakana kutanguliza mahaba, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, kisha baada ya Allah ampende Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa wewe Muislamu ulivyo unapaswa kutanguliza mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko unavyojipenda wewe, kuliko unavyowapenda watu wa nyumbani, kuliko unavyompenda yoyote katika ulimwengu. Kwanza unapaswa Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha baada ya hapo afuate mahaba ya watu wengine. Umar bin Khattab radhiallahu anhu wa ardhah siku moja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la anta ahabbu ilayhi illa min nafsi, kwamba mimi, yani wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam unapendeza kwangu mimi kuliko yoyote isipokuwa nafsi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hawezi mtu kuwa mu'min mpaka mwanzo anipende mimi, anifanye mimi kuwa ndiye kipenzi chake kuliko anavyojipenda yeye, kuliko anavyowapenda watu, kuliko anavyowapenda wazazi wake, watoto wake na yoyote. Kwa hiyo ni lazima sisi Waislamu tutangulize kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko tunavyowapenda watoto wetu, tunavyowapenda wazazi wetu, tunavyowapenda wake zetu, bali kuliko tunavyojipenda sisi wenyewe. Kwanza tunatakiwa kutekeleza mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini vipi utampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wewe humjui? Kwa hiyo kuna umuhimu mwanzo wa kuisoma sira ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo huu ni mukaddima ambao tulikuwa tumeazimia kufanya kabla ya kuingia kwenye kitabu. Sasa tuingie kwenye kitabu mubasharan. Sheikh rahimahullah ta'ala anasema, alhamdulillahi alqadim albari thumma salatuhu ala almuhtari. Sheikh rahimahullah ameanza kitabu chake na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi alqadim albari thumma salatuhu ala almuhtari. Kuanza na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ni katika mambo muhimu. Hata wewe unapoanza mambo yako mazuri, mwanzo unatakana umhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Imepokewa hadithi nasema, kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bilbasmala fahuwa aqta. Jambo lolote ambalo litaanza bila ya alhamdulillah, basi jambo hilo linakuwa limekosa baraka. Kwa hiyo ni vizuri Muislamu akianza mambo yake, kama ni biashara, ni kuoa, lolote lile katika mambo ya khairi, ni vizuri mtu aanze na alhamdulillah. Kwa hiyo Sheikh rahimahullah ameanza na alhamdulillah alqadim albari. Badaa rahimahullah hadha an-nadhm bihamdillahi azza wa jal wa thanaa alayhi subhanahu wa ta'ala. Ameanza nadhmu yake, yani ushairi wake, na alhamdulillah, na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala bima huwa ahlu, kwa yale yanayofanana na yeye, bima huwa laiqu bihi, yani bima huwa laiqu billahi ta'ala. Amemsifu Allah subhanahu wa ta'ala, wassalatu ala rasulihi almustafa wa nabiyahu almujtaba. Sheikh rahimahullah akasema alhamdulillahi alqadimi albari, thumma salatuhu ay salat ay Allahu subhanahu wa ta'ala. Baada ya kutaja himdi Sheikh rahimahullah, kisha akasema thumma salatuhu ala almuhtari, kisha salamu zimuendee aliyechaguliwa. Allah subhanahu wa ta'ala humswalia mtume, kadhalika malaika, na sisi watu pia Waislamu tumeamrishwa kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala humswalia mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumsifu yeye inda almalaika. Allah subhanahu wa ta'ala humsifu mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio huko kumswalia Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi pia tunapaswa kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sheikh rahimahullah akasema ala al-mukhtari thumma salatuhu ala al-mukhtari, kisha salamu zimwendee yule aliyechaguliwa. Al-Mukhtar aliyechaguliwa hapana kusudiwa ni Muhammad ibn Abdullah, aliyechaguliwa Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Al-Mukhtar, Allah subhanahu wa ta'ala yuwaumba na anachagua. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika waliochaguliwa. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar.
Allah huumba atakacho na huchagua. Na Allah subhanahu wa ta'ala pia anasema Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Allah huchagua kutokana na malaika mjumbe na vile vile huchagua kutokana na watu. Kwa hiyo aya hii inatuonesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huchagua na huumba anachotaka. Katika waliochaguliwa basi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amana mzito ya kuufikisha Uislamu, kufikisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Sheikh rahimahullah akaendelea kusema wa ba'du haka sirata ar-rasuli manzumatan mujazata al-fusuli. Wa ba'd, hii kalima wa ba'd hutumika katika himdi. Watu husema amma ba'd, ama pia vile vile wa ba'd. Wanazuoni wa lugha wanasema wa ba'd na amma ba'd ina maana moja, yani amma na wa bimaana wahid, lakini afsah ni mtu kusema amma ba'd, yani ni vizuri mtu kusema amma ba'd kuliko kusema wa ba'd, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ba'du haka sirata ar-rasuli manzumatan mujazata al-fusuli. Ar-rasul ay Muhammad manzumatan min nadhm. Manzum ni hii ushairi wa kuelezea sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao tunasoma. Wanawazuoni walikuwa na tabia ya kuandika nadhmu, yani sampuli ya ushairi katika kuelezea mambo muhimu kwa ajili ya adhabt bil ilm, kwa ajili ya kuidhibiti elimu, wa bihafdhihi, na kwa ajili pia ya kuhifadhi hiyo elimu. Kwa hiyo walikuwa wakiandika ushairi kwa ajili hiyo. Sheikh rahimahullah anaendelea kusema mauliduhu fi ashiri al-fadhili Rabi'in al-awwal aam al-fili, kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam fi ashiri al-fadhili Rabi'il awwal, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa tarehe 10 katika mfungo 6, ay fil yawm al-ashir min shahri Rabi'il awwal aam al-fil, tena mwaka wa ndovu, ay fil aam al-ma'ruf, mwaka wa ndovu unaojulikana, likissati al-ma'rufa allati waqa'at fi dhalika al-aam li Abraha, kwa kisa maarufu ambacho kinajulikana kilichotokea wakati huo, kiswa cha Abraha al-Habashi. Huyu Abraha al-Habashi unaelezea wanazuoni, kule Yaman kulikuwa na kiongozi kiongoza ile Yaman ilikuwa iko chini yake. Baada ya huyu kiongozi kuondoka, Abraha akaenda kuiongoza ile Yaman. Abraha ni Habashi, Abraha Muhabeshi, alienda akaongoza ile Yaman ikawa iko chini yake, akajenga kanisa kubwa huko, na yeye alikuwa akichukia Waarabu wakiadhimisha Kaaba. Kwa hiyo akajenga kanisa ili watu waache kuiadhimisha Kaaba na hatimaye waadhimishe hilo kanisa. Mara siku moja wanavyoelezea, lile kanisa likapakwa kinyesi. Kuna mtu alienda akapaka kinyesi katika Waarabu. Abraha alipojua hivyo kwamba kanisa lake limepakwa kinyesi, akatoka na jeshi kuelekea Makka kwa ajili ya kuvunja Al-Kaaba. Akajua bila shaka waliofanya kile kitendo ni Waarabu na wao huadhimisha Kaaba kuliko kuadhimisha kanisa lake. Kwa hivyo akaenda kule Makka kwa ajili ya kuvunja Kaaba. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na anatuambia sisi, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Allah subhanahu wa ta'ala naelezea katika aya hizi kuhusiana na lile jambo lilotokea la Abraha kutaka kuvunja Kaaba, katoka na ndovu na jeshi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza kama alivyoelezewa katika suratu Al-Fil. Basi huo mwaka uliotokea tukio hili ndio mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa. Lakini Sheikh rahimahullah ametaja tarehe 10 ya Rabiul Awwal, kisha asema lakinnama al-mashhur thani ashar, lakini kauli iliyokuwa mashhur iliyofahamika kwa watu wengi ahlul ilm ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa tarehe 12 ya Rabi'i al-awwal, wala si tarehe 10. Wulida fi al-yawm ath-thani ashar min shahri Rabiul Awwal. Ash-Shaykh rahimahullah akaendelea kusema waqila kadhalik, kumesemwa pia inna maulidahu, kuwa kuzaliwa kwake alayhi salatu wassalam fi thamin min shahri Rabiul Awwal wa qabla waqila ghair dhalik. Kumesemwa pia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzaliwa tarehe 12. Kuna kauli inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa tarehe 8 ya Rabiul Awwal. Kwa hiyo kuna kauli Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa tarehe 10 ya Rabiul Awwal, na kauli nyingine amezaliwa tarehe 12 ambayo ni mashuhur. Pia kuna kauli Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa tarehe 8. Lakini qala al-Albani rahimahullah fi kitabihi Sahih as-Sahih as-Sira wa fi shahrihi aqwalun dhakaraha Ibn Kathir fi al-asl, yani al-bidaya wan-nihaya. Anasema kuhusiana na kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna maneno ambayo ameyataja Ibn Kathir katika al-Bidaya wan-Nihaya, wa kullaha muallikatun biduni asanid, wa kulluha muallika, na yote haya yameambatishwa biduni asanid, pasipo na hakuna sanad sahih. Yumkinu an-nadhar, yumkin an-nadhar fiha, kunahitajika kuangaliwa kauli hizi. Kwa hiyo kauli kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa tarehe 12 ni kauli inafaa ni kauli ambayo si sahih, lakini ndio mafhumu inda ahli alilm na ndio kauli mashhur inda ahli alilm. Kadhalika wanawazuoni wengine wasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa tarehe 10, wengine tarehe 8 na wengine tarehe 12. Hakuna kauli yani moja kwa moja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa lini, lakini alhasil ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa mwezi wa Rabi al-Awwal am al-Fil. Naam, Sheikh rahimahullah anaendelezea asema fil yawm al-ithnain tulu'a fajrihi ay kanat wiladatuhu yawm al-ithnain, ilikuwa kuzaliwa kwake ni siku ya Jumatatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Jumatatu. Wa hadha thabitun fil hadithi sahih anhu, na hilo limethibiti katika hadithi sahihi ambazo zimepokewa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema dhaka yawmun wulidtu fihi wa yawmun bu'ithtu au unzila alayya fihi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo Jumatatu ndio siku ambayo nimezaliwa na ndio siku ambayo nimetumiwa utume. Siku aliyopata utume Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Kwa hiyo kulingana na muda naona tutakomea hapa. Kwa hivyo leo tumetaja mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yalifanyika mwaka wa ndovu, mwaka wa Amal Fil, kisa maarufu kinachofahamika cha Abraha, na kuna khilaf baina ahli ilm. Wengine wanasema alizaliwa tarehe 12 na hiyo ndio kauli mashuhuri inda ahli ilm. Wengine wanasema alizaliwa tarehe 10, wengine wanasema alizaliwa tarehe 8, na hizi kauli zote zinahitaji nadhar. Lakini pia kumetajwa kwamba Jubair bin Mut'im anasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa tarehe 8, na huyu Jubair bin Mut'im ni at-tabi'i al-jalil kama alivyotaja Sheikh Abdul Razzaq bin Badr hafidhahu Allah ta'ala, bin Muhsin al-Badr hafidhahu Allah, hafidhahum Allah ta'ala. Kwa hiyo kwa leo tutakomea hapa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya machache atujalie ni wenye kusikiliza maneno na kufuata yaliyokuwa ya sawa. Wabillahi tawfiq.